Kama wewe huwa unapenda kuandika kichwa cha somo, andika tu Roho Mtakatifu. Andika tu Roho Mtakatifu. Amen. Watu wengi wamekuwa wakijua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Yesu akasema, ninaenda kuandaa makao ili pale mimi nitakapokuwapo na ninyi muwepo. Lakini akasema sitawaacha yatima, naja kwenu. Ni kitambo kidogo nimeondoka, kitambo kidogo ninarudi. Nitakuja kwenu. Lakini sasa nitakaa ndani yenu. Nitakaa ndani yenu kwa namna gani? Kwa Roho Mtakatifu. Halafu sasa nitawaongoza katika yote kupitia huyo Roho Mtakatifu atakayekaa ndani yenu. Atawaongoza katika yote, atawafundisha katika yote. Halafu akasema atanitambulisha mimi Kristo ndani yenu, huyo Roho Mtakatifu. Na ndio maana mitume walipoelekezwa kwamba sasa enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizo zitaambatana na hao waaminio. Kaendeleza pale kwa jina la Yesu atatoa pepo, atashika mikono juu ya wagonjwa, atakula vitu vya kufisha huko hawatapata madhara. Baada ya agizo hilo, mitume wamekaa, wako tayari kwenda kazini. Wako tayari kwenda kazini. Lakini maandiko yanasema, kabla hamjaondoka tulieni kwanza mpaka mtakapopata nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Judea, Samaria, hata miisho ya nchi. Lakini ni baada ya kuwa umempokea nani? Roho Mtakatifu. Yesu alijua kabisa nyinyi peke yenu hamwezi, mnahitaji msaidizi atakayewafundisha katika kweli yote, atakayepambanua mambo ya kimungu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna jambo la kimungu utakaloweza kupambanua kwa akili yako. Ni Roho Mtakatifu ndo anayepambanua mambo ya kimungu ili aweze kupata nafasi ndani ya ufahamu wako. Ninayeongea mahali hapa, kama nimeamua kuongea neno la Kristo, ninamhitaji Roho Mtakatifu ili anisaidie kuyasema yale yaliyokusudiwa ndani yako, yale ambayo Mungu ameyakusudia ndani yako, yasemwe hayo. Yeye Roho Mtakatifu aujua moyo wa kila mmoja. Kwa hiyo anapoachilia chakula, anaachilia chakula cha uzima kwa kila mtu. Anaachilia uzima unaokuja ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaanza kutupeleka wote, tunaanza kunia mamoja. Roho Mtakatifu akimwagika mahali hapa, tukaanza kuongea, wote tutaanza kunia mamoja. Haleluya. Wote tutaanza kusema lugha moja. Na akishuka, hamna mtu anaweza akajicontrol mwenyewe. Siku ya Pentekoste wakiwa wamekaa kwenye kile chumba, maandiko yanasema ukaja upepo mkali, uvume wa upepo mkali ukawazukia pale, zikatokea kama ndimi za moto. Halafu wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Walipoanza kunena kwa lugha mpya, kulikuwa kuna watu wengi walikuwa wakiwaangalia, wakaanza kushangaa, wanasema hawa ni nani hawa? Mwingine anasikia lugha yake, Kiarabu, Kiyunani, hasa mbona hawa wanaongea lugha zetu? Lakini tunawasikia wakiyatamka matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, lazima ujawe na matendo makuu ya Mungu. Lazima kinywa chako kiongee matendo makuu ya Mungu. Sasa watu wengi wanauliza swali ambalo tunaenda kuliangalia hili swali leo. Ninajuaje kwamba nina Roho Mtakatifu? Ninajuaje kwamba nina Roho Mtakatifu? Ndio swali kubwa ambalo tunaenda kuliangalia kwa kifupi, tuingie kwenye maombi. Anajuaje kwamba nina Roho Mtakatifu? Ama mimi nikuulize wewe saizi, wewe unajuaje kwamba una Roho Mtakatifu? Je, saizi hapo ulipo unaye Roho Mtakatifu ama hauna? Anayesema naye Roho wa Bwana nyosha. Naye Roho Mtakatifu. Amen. Shusha.
Anayesema hivi sina Roho Mtakatifu, nyosha. Hayupo. Anayesema mchungaji, ukweli sina uhakika kama naye ama sina, nyosha. Safi sana. Sasa ningeweza kurudi kuuliza kwa wale waliosema ninaye Roho Mtakatifu, waniambie wamejuaje ya kwamba wanaye Roho Mtakatifu muda huu? Na mwingine ambaye wale walionyosha mkono wakasema mchungaji, kiukweli hatujielewi elewi, wale wanaenda kulipokea jibu kwa sababu hawajui hivi naye ama sina. Roho Mtakatifu ni nani? Okay, umeelewa ni mtu gani? Kwamba ni Mungu ndani yetu anakuja kwa nguvu. Umeshasikia moto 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 wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, lakini unapataje? Unajuaje? Ni mambo muhimu sana, kwa sababu wengi tunajua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tunasoma kwenye maandiko, maandiko yanasema kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho Mtakatifu huomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Ni Roho Mtakatifu. Okay. Mwingine atajibu kwamba ninajua na Roho Mtakatifu kwa sababu ametoka kuomba. Hapa akaona mtiririko umeenda vizuri sana. Ule mtiririko ulivyoenda vizuri sana, akasema nilikuwa niko katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Sawa sawa, eh? Sasa ukiachana na ule mtiririko, Roho Mtakatifu huwezi ukamgundua kwenye mitiririko yetu ya maombi, kwa sababu sio wakati wote unaomba. Je, wakati umetulia kama hivyo ulivyokaa, unajuaje kama unaye Roho Mtakatifu ama hauna Roho Mtakatifu? Ndio kitu nataka tujifunze hapa siku ya leo. Haleluya. Lakini pia kwenye maisha ya kila siku, unajuaje kwamba wewe maisha yako yametawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tujifunze siku ya leo. Na mwingine akaja akaniuliza siku moja, akaniuliza akisema, mchungaji, mimi nasikitika sana. Nikauliza unasikitika nini? Akaniambia mpaka leo nimeokoka lakini sina Roho Mtakatifu. Nikauliza kwa nini, umejuaje hauna Roho Mtakatifu? Akasema sineni kwa lugha. Sasa yeye kwa ufahamu wake kwamba asiyenena kwa lugha hana Roho Mtakatifu. Anayenena kwa lugha ana Roho Mtakatifu. Ana haki ya kujua hivyo kwa sababu bado hajajua muda ule anaye Roho Mtakatifu ama hana Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninakuuliza swali. Unajuaje unaumwa malaria? Kwa wale ambao wameshaumwa malaria. Malaria sio kitu cha kushikika. Kwamba ukasema hicho kimepita, kimeingia wapi? Malaria imeenda wapi? Imepita wapi? Sio kitu cha kuonekana, ni kitu kiko ndani ya mtu. Unajuaje kwamba unaumwa malaria? Vile unavyoweza kujua kwamba unaumwa malaria ndivyo unavyotakiwa ujue kwamba unaye Roho wa Bwana ama hauna Roho Mtakatifu. Kwa sababu unavyojisikia vibaya mpaka unavyoenda hospitali. Kuna mtu anayeitwaga na daktari kwamba aende hospitali? Hapana, mtu anajisikia vibaya anaenda wapi? Hospitali. Vile unavyojisikia we mwenyewe ndani unaanza kusema mimi nahisi kabisa kwamba nina malaria. Kwa nini unahisi una malaria? Zipo dalili zako ambazo kwa hizo dalili ukiona dalili moja unaanza kuhisi kabisa kwamba hapa mimi nina malaria. Mwingine anatetemeka, mwingine anaumwa kichwa, mwingine anajisikia kichefuchefu, mwingine joto la mwili linapanda. Ukishaanza kuona, na mwingine anajua kabisa kuna dalili 1 2 3 zikija zote kwa mara moja anajua kabisa kwamba hapa lazima nitakuwa na malaria. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mkristo anatakiwa amsense, amuelewe Roho Mtakatifu kwa udhahiri, kama vile ambavyo anaweza akaelewa ya kwamba saizi kuna malaria. Ndio kitu ambacho nataka tuangalie hapa leo. Najaribu kuweka tu msingi ili kuepuka kuwa na Wakristo ambao hajielewi hivi nina Roho Mtakatifu ama sina Roho Mtakatifu. Anaanza tu kukisia, wacha niombe. Akiona hakuna Mpenyo wa maombi, anasema Roho wa Bwana leo hayupo na mimi leo. Kimsingi ni kwamba ni lazima kanisa tuelewe ni kigezo gani ambacho kitakuonyesha ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Unataka kuelewa hiyo? Uko tayari tuelewe hilo? Ni namna gani, ni vitu gani vinavyoweza kukuonyesha ya kwamba wewe unaye Roho Mtakatifu? Kama vile dalili za malaria. Tuangalie dalili za kwenye Biblia ambazo zinakudhihirishia kwamba unaye Roho Mtakatifu. Halafu nataka baada ya kuondoka mahali hapa, aidha ujipe ujasiri kwamba unaye Roho wa Bwana, ama uanze kuhangaika kumtafuta Roho wa Bwana kwa sababu dalili zile hauna. Haleluya. Sasa fungua na mimi sasa katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Tusome tu kuanzia mstari ule wa 16 hadi mstari wa 25 ili tuweze kupata mfululizo mzuri kabisa wa maandiko. Maandiko anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Haleluya. Mstari ule wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndivyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Hizo ni dalili za mtu asiyetembea rohoni, ambaye hana Roho Mtakatifu. Lakini ule mstari wa 22, hizo ndio dalili sasa za mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Hakuna sheria. Sasa hizo ndizo dalili za awali kabisa ya kwamba wewe ndani unaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dalili za mwanzo. Ukiachana na ile dalili ya Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha ile ni ishara ya kwamba kipindi hicho upo umechukuliwa katika roho. Roho yako inawasiliana na Mungu pasipo wewe kuwa na uelewa nini kinaendelea. Ndio unajikuta mtu ananena kwa nini? Kwa lugha. Lakini haimaanishi asiyenena kwa lugha hana Roho Mtakatifu. Anayenena kwa lugha lazima atakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini asiyenena kwa lugha anaweza asinene kwa lugha lakini akawa na Roho Mtakatifu. Atajuaje kwamba ana Roho Mtakatifu? Ataziona ishara ndani yake, kama vile unavyoumwa malaria unapata dalili. Utaziona ishara ndani yako ya kwamba hivi vitu vilivyotamkwa, tunda la Roho. Nini maana ya tunda la Roho? Anaelezea kwamba matokeo ya kuwa na Roho, ndio maana yake. Tunda la Roho ni matokeo ya kuwa na Roho ndani yako. Haya matokeo yasipoonekana ndani yako, hauna Roho Mtakatifu. Oh, imekaa vibaya kidogo. Yasipoonekana, kama hizi dalili anza kuzisoma hapa. Zisipoonekana ndani yako, ujue hauna Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiona ndani yako hauna furaha. Kuna wale watu wanasema, mimi leo sijui najisikiaje, yani sijisikii tu kucheka, najisikia tu kulia.
Mnajua watu wa namna hii, eh? Kuna wengine wanasema nataka nijitenge nikae peke yangu maana najisikia sijui. Ujue huyo ugonjwa wake ni kukosa Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, tunda la mwanzo ni furaha. Haleluya. Ni furaha. Ndani yako unajisikia nini? Sio kwamba una hela, kwa sababu kuna wengine furaha zao zimetegeshwa kwenye mahali fulani. Akiwa na hela unasikia tu habari za leo jamaa, anamsalimia kila mtu hata asiyemjua. Vurugu tupu, ni furaha zilizopitiliza kwa sababu ana nini? Zikiondoka huyo mtu unashangaa tena. Yaani haya maisha bora tufe tu tuendege mbinguni. Tunataka ile furaha ambayo haina mahali iliposhikilia, bali ni furaha ambayo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwamba unasikia kitu kibaya kinakuumiza, lakini hakiondoi furaha yako kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Unasikia jambo la kukwaza lakini haukwaziki. Sasa na maandiko, wanayo furaha nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza, kwa sababu ndani wanayo Roho Mtakatifu. Sheria ya Bwana ni neno la Bwana. Roho ndiyo itiayo uzima. Maneno hayo nayoambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo unajua furaha ya Bwana inayotokana na sheria ya Bwana, kwa lugha nyepesi ni kwamba ni furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Hii furaha haimaanishi kwamba hutapitia changamoto. Changamoto utapitia tu, lakini utapita kwenye zile changamoto huku amani ya Bwana imekufunika. Unapita kwenye ile changamoto, haiondoi furaha iliyo ndani yako, ila unapita kwenye changamoto. Mtu mwenye Roho Mtakatifu na asiye Roho Mtakatifu wakiibiwa hawa watu, reaction zao ni tofauti kabisa. Mwenye Roho Mtakatifu akiibiwa, ameniibia, naona namwachia Mungu, Mungu amsamehe tu, hajui alitendalo. Huyo ni mwenye Roho. Haimaanishi ya kwamba amefurahi kuibiwa, lakini Roho Mtakatifu habadilishi mazingira kutokana na hali ya nje unayoipitia. Hilo ndio tunda la Roho, kwamba mazingira ya nje magumu hayabadilishi hali yako ya ndani. Hali yako ya ndani inabaki vile vile, japo unapitia changamoto. Ndio wale watu ambao hamjuagi kama wanapitia changamoto, maana muda wote anafurahi tu, muda wote anacheka tu. Unaweza kusema ni huyu jamaa hapitii kabisa magumu. Sio kwamba hapitii magumu, lakini ndani yake tunda la Roho ambaye ni furaha lipo ndani, hata kama kuna magumu anayapitia. Ameibiwa kabisa, anamuona yule aliyemuibia, na anasema basi basi, mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Ayo furaha. Asiye Roho Mtakatifu sasa. Sikia, nakuloga, nakuloga, mpendwa huyo ameona Yesu, hata Yesu linaweza lisimtishe mwizi. Bwana niwaambie, yani humjui babu yangu wewe. Na kwa taarifa yako anatokea Sumbawanga. Sasa yote hayo ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajazaliwa bado ndani. Kuna namna Roho Bwana akizaliwa ndani alafu akakaa humo ndani, utajitambua kwa tunda lake ambalo ndio tunda yameandikwa hapa. Ni tunda la Roho, furaha. Umeshaonaga hapa mtu anayeingia yuko anajisikia vibaya, hana amani. Wengi wanasema nimetoka sina amani. Halafu baada ya muda tunaanza kumsifu Mungu, tunamwabudu Mungu. Katika hali ya kusifu tu pale, kumwabudu Bwana. Unajua unaposifu na kumwabudu Bwana, uwepo wa Bwana unashuka. Hiyo Roho Bwana anajaa mahali hapa, wingu linashuka. Unajikuta tu furaha inaingia. Unaona mtu anaanza kurukaruka. Ya, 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 humtulizi. Hujaonaga mtu anaruka humtulizi. Haangalie amemkanyaga nani, haangalie amefanya nini. Haya mambo ni ya kuchukuliana sana tunapokuwa kwenye uwepo wa Bwana. Kwa sababu furaha ya Bwana ikiingia kama tunda la Roho, unajikuta tu unafurahi, unacheka.
Ukiona mtu amenuna nuna tu, hayupo Roho Mtakatifu hapo. Roho Mtakatifu akiingia, furaha na kununa havikai sehemu moja. Nataka nikwambie kwa sababu kuna mtu anapona hapa, awe anajielewa ya kwamba hili ni shida, ni pando la uharibifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Unamjua kwa nini? Tunda la Roho. Furaha. Furaha ambao wa mataifa wanapata kwa shida sana hiyo kitu. Mwingine anataka, yani mimi nataka niwe na furaha, niwe tu kwenye kampani ya watu, niwe kwenye kampani ya watu. Huyu mtu hajajua furaha ya kweli inatoka wapi. Furaha ya kweli ni ile iliyozaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hawa watu wakiondoka unajikuta unarudi kule kule ulikotoka. Lakini Roho ya Bwana akiingia ndani yako akaweka tunda la furaha, haijalishi uko peke yako, haijalishi uko na watu, furaha itakuwepo kwa sababu ni tunda la Roho Mtakatifu. Haleluya. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. Naomba nikutie moyo. Utapitia magumu, lakini omba tunda la Roho. Utapita mahali unacheka, wakati wengine wanapita wanalia mahali hapo. Kwa sababu gani? Tofauti yako wewe unaye Roho wa Bwana ndani. Haleluya. Sasa angalia tunda jingine la Roho, anasemaje? Amani. Amani ni tunda la Roho. Unaposikia ndani unayo amani, huwa una uhakika Roho Mtakatifu tayari amefanya nini? Ametulia pale ndani yako. Utalikumbuka hili tu siku utakapokosa amani. Na hii inaleta shida sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wakikosa amani wanatafuta amani. Kumbe sio. Ukikosa amani hautafuti amani. Ukikosa amani mtafute Roho Mtakatifu. Tumeelewana vizuri? Ukikosa amani tafuta nini? Mtafute Roho. Kwa sababu akiwepo yeye tunda lake ni nini? Ni amani. Sasa watu wengine ni wepesi sana. Anasema mimi natafuta amani, natafuta amani, natafuta amani. Kwa natafuta amani kwa kufanya nini? Kwa njia 1, 2, 3, 4. Ukijaribu kuziangalia zote hizo, amani yake ni ya muda mfupi sana. Kuna amani ambayo unaweza ukaipata kwa njia mbalimbali. Na ndio maana hata Yesu alisema, amani yangu nawapa, amani yangu chukueni. Nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kuna namna ambapo ulimwengu una namna ya kupata amani. Na kuambia kitu kimoja, umekuja mahali hapa, una changamoto yoyote, umekosa amani, neno la Kristo ni roho, na kwa sababu linakuja kwako kama roho, litazalisha tunda la amani. Kwa hiyo kuna mtu hatatoka kama alivyoingia, kwa sababu amani inaenda kuzaliwa ndani yake. Lile jambo linalopitia linahitaji amani ya Kristo. Amani ya Kristo inakujaje ndani yako? Kwa Roho Mtakatifu. Amani ya kweli inakuja ndani yako kwa Roho kama tunda. Ukiwa huna amani, tafute Roho Mtakatifu. Haleluya. Sitarajii kama mtu mahali hapa bado akiwa hana amani anaenda kulewa, akiwa hana amani anaenda club, anaenda kutafuta amani. Bado hajapata definition, hajapata tafsiri halisi ya amani. Kwa sababu unapoenda club pale ukadhani hapa umekaa hivi, kwa ukienda club ile ukiingia tu unaanza ding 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 ding, ile sio amani ile. Na kuanza kupiga kelele yeah, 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 sio amani ile. Kwa sababu ukitoka pale unaiacha pale pale, kwa sababu ile ni amani ya mataifa kama ulimwengu utoavyo. Ukiondoka unaiacha pale pale. Kwa hiyo ile si kitu ambacho kinaweza kikaleta amani ya kudumu ndani yako. Ni vurugu tu zile. Unapoenda kulewa Ukadhani ya kwamba utapata amani, si kweli, kwa sababu amani haitokei pale. Na mwingine anasema mimi sipendi mwanaume ambaye amekaa kaa. Napenda mwanaume ambaye anachangamka changamka, ile ni awe ananipa amani. Wewe hiyo amani ya wapi hiyo? Amani ya wapi hiyo? Unadhani mwanaume changamka? Mimi napenda mwenye story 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 hivi, nikikosa amani nipigie story ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kaulize wewe na wanaume wenye story kama wanakaa hata nyumbani. Wako baa huko wanapiga story. Sasa wewe unasubiria amani inayotoka kwa mwanaume anayepiga story. Bora niolewe tu. Kaolewe. Siku umeingia umeolewa tunaanza kusema baba, yanarudi yale yale. Ulikuwa unatafuta nini? Amani. Ni ukweli amani inapatikana kwa njia hiyo? Haujasoma maandiko bado. Ukiyasoma maandiko utaelewa unatafuta nini, kama unatafuta kitu gani, ufanye nini. Na maandiko yanaeleza hapa ya kwamba kama unataka amani ni tunda la Roho, tafuta Roho Mtakatifu. Akijaa ndani yako ataleta amani ambayo mme wako hawezi kukupa, bosi wako na mazingira hayawezi kukupa. Kuna mtu anasema nipandishwe cheo nitapata amani. Pandishwa hadi vyeo vya juu kabisa, uone kama amani inapatikana kwenye hivyo vyeo. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu, halipatikani mahali popote. Ndani ya Roho ndio tunapata amani ya kweli. Na hii kitu imetupa shida sana, kwa sababu watu wengi wamewekeza amani kwenye watu na vitu. Mtu amewekeza amani kwenye hela, asipokuwa na hela anakuwa kama anaumwa kabisa, anaenda hadi hospitali. Hospitali wanahangaika hivi. Unajua madaktari wanahangaikaga, wanapima ugonjwa hamna, UTI hamna, si nini hamna, mbona huyu mtu anaumwa? Kumbe hana hela tu. Aliwekeza amani yake kwenye hela. Unaenda kusumbua madaktari hadi wanakuwekea drip la kuchangamsha hapo, uchangamke changamke na hauchangamki. Kwa sababu shida si drip, shida si ugonjwa. Issue ni kwamba amani yako uliiweka kwenye hela na hela haipo. Watu wengi wanakuja wanalia, kwa nini ndoa zinatesa wengi? Kwa sababu wengi wametegesha amani zao kwenye ndoa. Sijasema ni vibaya, lakini sidhani kama ni vizuri. Kwa hiyo utachambua mwenyewe utaelewa. Ukisoma hapa utapata jibu. Mwanaume amekuchachafya tu au mwanamke amekuchachafya tu. Kama ni bosi unaanza kuwafukuza watu tu. Wewe utahamia usui wapi? Wewe nenda Lindi, wewe Mtwara. Sasa kisa umegombana na mke wako. Amani unapeleka ile hali ya kukosa amani hadi ofisini. Kwa sababu gani? Chanzo cha amani yako kilikuwa kwa mke wako na mke wako hajakupa amani. Kwani wengi mlioajiliwa si mnaelewaga, mnasema leo bosi leo ameamka vizuri, sawa sawa. Hata chakula cha mchana kama mlikuwa mnakula maharage, bosi anasema leo we agiza nyama leo, agiza kuku, agiza. Mnasema bosi ameamka nini? Huyo ni bosi wa ajabu, haijawahi tokea, inabidi awepo hapa afunguliwe. Kwa sababu gani? Amani ameiwekeza sehemu. Hata mimi nilichokutana nayo hiyo primary, kwa kuna mwalimu mmoja akivurugwa huko kwake, huyo mama akiingia tu anaweza kaangalia, mbona mmenuna? Mmenuna eh? Ah, mnanisomea. Tayari ameshabadilisha kesi. Fimbo zinaanza, mnanisomea nyinyi, ta ta ta, mnanisomea. Ah. Sasa wengine tunaona sio shida. Ukiona tu hajakaa sawa, unapishana naye mlangoni, anaingia unatoka. Unamuelewa. Sasa shida ni nini? Kwa sababu huyu mtu amewekeza amani yake sehemu fulani, ikikosekana inaharibu mfumo wote wa amani ndani ya maisha yake. Hiyo ni amani ambayo inapatikana kwa watu, na watu wengi wamewekeza hivyo. Na ndio maana ukuta mtu anakuja analia, mimi boyfriend wangu si aliniahidi uchumba, oh, sina amani. Amani uliiweka kwenye uchumba, amani uliiweka kwenye ndoa. Sijasema ndoa ya idharauliwe, ndoa na iheshimike na watu wote, lakini amani yetu haipo pale. Amani yetu inapatikana kwa Roho Mtakatifu kama tunda. Mume wako akikukorofisha, mke wako akikukorofisha, unabaki kumwangalia sasa, mume wangu naomba nikuombee.
Unaingia ndani, hata maombi yenyewe yanakuwa mazuri kwa sababu hajaharibu chochote ndani, kwa sababu ile amani yako haimtegemei yeye. Na ndio maana wengi, kwa sababu amani wamezitegesha kwa watu wao, kwa vitu vyao, vile vitu vikipotea tu amani inapotea. Alafu amani ikipotea kwa ajili ya vitu, eti anasema hivi, wewe ulitegesha amani kwa mume wako, alafu mume wako amekuvuruga, alafu anasema naomba niingie kuomba. Unaomba nini? Unaingia huko kwenye maombi ushavurugwa. Unaingia tu unaanza kusema Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenyewe unaona. Baba anaona nini sasa? We Mungu hukumu. Mahali pa kuhukumu hukumu, pa kuhuisha huisha, pa kuua ua. Ndio ameingia kuomba hapo. Amo wewe na mchawi hamna tofauti. Tofauti yake wewe ni mchawi unayenena kwa lugha, yule haneni kwa lugha. Wote wachawi. Kwa sababu gani? Unaomba maombi ambayo ndani yako yana uchungu kwa sababu hamna amani. Amani uliiwekeza kwa vitu, lakini Roho Bwana akikaa ndani yako, amani ni ya kudumu. Vitu vitapita, mabonde yatapita, gharika itapita, mafuriko yatapita, lakini utabaki umesimama nyumba iliyojengwa kwenye mwamba. Kwa hiyo hatuhitaji kuona mtu anayelijua somo hili na andiko hili bado akaendelea kutegesha amani kwa mtu fulani. Kuna mtu mmoja aanze kuwithdraw kabisa, aiondoe amani mahali alipoiweka, aiondoe kabisa. Kama uliweka kwa mume wako, ondoa pale. Kama uliweka kwenye vitu, viondoe pale. Alafu mwambie Roho Mtakatifu, natubu kwa sababu niliamini vitu. Kuanzia leo amani yangu itatokana na wewe. Wewe ndio tunda la amani yangu. Ndio hapo kila atakayenyanyuka kutaka kuleta uharibifu kwako, uharibifu unamgeukia yeye. Kwa sababu gani? Haupigani na wale watu wanaopigana na wewe. Anaposema vita ni ya kwangu mimi Bwana, ukitaka vita iwe ya Bwana, ni lazima uruhusu amani ya Roho Mtakatifu iwe ndani yako pale unapoipitia hiyo vita kama tunda. Amani ije kwako kama tunda. Umeelewa hiyo? Mwambie jirani yako, amani ije kwako kama tunda la Roho Mtakatifu. Kuna kidogo mmoja amepata ajali, ni memba wetu, tuko close kidogo. Kapata ajali pale Ubungo miaka ya nyuma hapo. Ndio kalikuwa kagari kake ka mwanzo kununua. Ile tunamuokoa, anauliza, naomba gari kwanza liko katika hali gani gari? Naambia wewe mkono wako umechubuka huku unataka kukatika. Hakuna, sawa nitatibiwa. Gari je liko wapi? Limetoka mabampa yale ya nyuma. Na nikamwambia wewe utafia hapa wewe. Kimbia hospitali, mkono unavuja damu. Anasema tukaita kwanza traffic litoe hili gari, manake gari jingine malori yanapita saa hizi anaweza akaligonga tena. Mkono unavuja damu, anakimbizana. Kwa hiyo gari sasa tunalipeleka wapi? Vuta vuta bado hapo. Amekaa yule, naambia rudi angalia mkono wako. Mkono wote umechubuka, ngozi ile mfupa unaonekana. Yeye anaulizia gari limetoka mabampa ama halijatoka. Baadaye tukasema basi sawa. Mimi nikamwambia sawa sawa. Tukawaita hapo Ubungo pana matrafiki hapo, tukaongea nao, wakaambia vuteni basi mliweke hivyo, akatupa utaratibu pale, tukalivuta tukaliweka, tukamwambia limefika. Limefika. Akasema nimeumia. Ndio anaanza kuona nimeumia. Nimeumia. Yaani yeye akili yake yote iko kwa nini? Kwenye gari. Anaongea maneno ya kuweseka pale. Yaani mimi hilo gari ndio litatengenezeka. Oh, bora nife kabisa. Hilo gari, yani anaona bora yeye afe kuliko kuliona gari lake lilivyoharibika. Nikasema hapa pana shida. Kwa sababu gani? Amani yake iko kwenye nini? Kwenye gari. Sikiliza nikwambie. Kila mtu kuna mahali alipoiweka amani yake. Ni kama vile wewe mtu kama umenunua bajaji yako, gari yako, alafu kamwazimisha dereva ambaye hajui kuendesha vizuri. Alisema niende hapo, yamkini ndio baba yako mdogo, huwezi kumkatalia. Leta ufunguo mara moja, nataka nifike hapo. Na unajua hawezi kuendesha vizuri. Mjomba nikupelekee mtu, ah, wenda naendesha mwenyewe tu, haina shida hii. Na gari lako ndio umetoka kukopa hata hujalipa vizuri. Mjomba basi tulikuwa tunashauri, ah, kuna wewe una sasa na mimi. Na ameshashika ufunguo. Analiwasha tu panya nyanya hapa, anauliza gia tunawekea wapi? Utafika kweli mjomba?
Mjomba utafika. Sasa akiondoka huko, kama gari yako ndio amani yako, hapa unakuwa umekaa tu hivi. Ukisikia mjomba amerudi, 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 amerudi salama, amerudi salama. Kwa sababu gani? Amani yako umeiwekeza wapi? Kwenye gari. Wale ambao amani hawajawekeza kwambia wewe nenda, lakini jiangalie usipate ajali. Usije ukaangamiza maisha yako. Amani yako haipo pale. Lakini yule mwenye amani ndio kale kale. Hako hako. Hata wanaokoosha kule hapeleki. Wanaweza kaosha afu akakwangua bure, bora nioshage mwenyewe nyumbani. Kwa level ile alafu nampa mtu ni shida. Sasa angalia, amani inapotulia kwenye vitu ama kwa watu, Roho Mtakatifu hawezi dhihirika kwako kwa tunda la amani. Ujue kwamba hayupo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaona uvumilivu, tunda hilo. Namna gani unaweza ukawa unachukuliana na baadhi ya vitu vinavyochelewa? Namna gani unaweza ukawa mvumilivu? Ni tunda la Roho. Haleluya. Utu wema. Haleluya. Na nyingine huko ambazo tumezisoma hapa, zote kwa ujumla wake. Fadhili, uaminifu. Rudia, nimesema nini? Nimesema nini? Ndio maana mimi ukija ukiniambia yule mpendwa amesema tuchange, tufanye, naambia sikiliza, changeni misimu. Kama mchungaji simo. Kuna huyu mpendwa amekuja hapa anataka nimkope, naambia sikiliza. Issue sio upendwa, issue sio wokovu. Issue tunda lipo. Sawa sawa. Na ndio watu wengi wanashangaa wanapata shida. Anaona mtu anafanya hapa yuko hivi, anasema yule hawezi kunizulumu, hawezi nizulumu yule, ngoja nimkopeshe tu. Unamkopesha. Alafu baada ya hapo mnaanza kuzungushana. Kwa sababu gani? Lile tunda la uaminifu linalotokana na Roho Mtakatifu halipo. Anapita nashuka kwenye daladala, konda jandai na ule. Sikiliza, huna tunda la Roho. Haleluya. Kwa sababu huo ni wizi kama wizi. Kwa sababu huo ni wizi kama wizi mwingine. Uaminifu. Na niwaambieni kitu kimoja. Kati ya kitu ambacho kanisa limepungukiwa nacho ni uaminifu. Na zamani kabla watu hawajaelewa hivi, wameshapigwa sana na wapendwa kwenye hizi fedha fedha hizi fedha fedha hizi. Kwa sababu gani? Wakidhani ya kwamba mtu akiokoka anakuwa mwaminifu. Kumbe wokovu sio uaminifu, ila Roho atakapotulia ndani aweke tunda lake, ndio tunampata mlokole mwaminifu. Haleluya. Kama unadhani haupo vizuri vizuri, unaweza labda ukiwekewa mikono unaweza ukaanguka. Hela zako weka vizuri, weka kwenye pochi, weka kabisa, hujiamini naweza nikawekea mikono nikaanguka. Weka vizuri, kwa sababu sidhania kwamba zinaweza zikaanguka hapo watu wote wakasema jamani, nani mwenye hela zake hapo? Kuna wengine ile umeanguka tu anaenda anazizima namna hii. Hapa shangaa mtu anatoka taratibu anaenda nje na ameokoka na ananena kwa lugha. Kwa sababu gani? Kama tunda alijazaliwa anabeba hiyo. Na uzuri sana kanisani watu wengi walikuwa wanajua ni mahali pa watakatifu. Si wote watakatifu. Kwa sababu utakatifu ni mchakato. Ni kitu endelevu kinachozidi jinsi mtu anavyozidi kusikia, anavyozidi kupokea, anavyozidi kuishi, anavyozidi kukaa na Roho, ndio utakatifu unazaliwa. Kabla ya hapo tuna mwizi aliyemkubali Yesu. Haleluya. Kuja kuwa mtakatifu ni mchakato. Kabla mchakato haujakamilika, msaidie wewe kwa kuhakikisha simu yako unaiweka vizuri. Ukiona kama mapepo yanakusumbua sana, njoo hata kama mwanamke, njoo umevaa kijinsi ndani Chenye mifuko, weka simu yako na zipu yako, funga ndwe, sema hapa hata nikigalagala mpaka aingie ndani huko afungue kijinsi changu leo. Sasa kuna watu wengine ambao hawana hiyo fahamu. Akiibiwa tu sasa kanisani pale siendi tena. Siendi tena pale. Le kanisa Pastor Myamba siendi, ananiunganisha na mimi tena naye ubiri. Lakini amesahau kuelewa ya kwamba hapa tupo mahali hapa sio wote ambapo tunda la Roho limezaliwa. Yamkini jirani yako tunda la Roho bado halijazaliwa, lakini sio kwamba akifa haendi mbinguni. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa ukaamini ndani ya moyo wako unaurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kwenye tunda la Roho ni mpaka Roho wa Bwana akae ndani yako. Asipokaa ndani yako, utu wa kale unaweza kuanza kukuendesha. Kwa sababu hapa maandiko yameeleza mtu wa mwilini na mtu wa nani? Mtu wa rohoni, sio kwenye kujiita. Kuna watu wengine wanasema mimi ni wa rohoni, mimi ni wa rohoni. Sikiliza, uroho wa mtu ama kama mtu hayupo rohoni, tutamtambua kwa tunda la Roho Mtakatifu ndani. Lile tunda ndio linalomtambulisha kwamba huyu yuko rohoni na huyu hayupo wapi? Rohoni. Uaminifu. Zamani nikachukua ofisi nikaajiri wapendwa. Mbona nilifukuza wote? Nilifukuza wale wapendwa, walikuwa waongo, haijawahi tokea waongo. Baba, leo kanisani kwetu tuna mfungo wa siku 6. Kwa hiyo wiki yote hii kuanzia saa 8 naomba niruhusu baba. Ananena kwa lugha kabisa pale, lika baba baba. Wewe unasema sasa hapa nikipinga huyu mtu, si ndio napinga kwamba mtu asifanye kazi ya Mungu na amefunga. Unamwambia nenda. Hajafunga, haendi kanisani, anaenda kwa boyfriend wake huko. Lakini akija ni mpendwa. Huyu mtu anajiita ameokoka na anaenda kanisani, lakini tunda la uaminifu ambalo linatokana na Roho Mtakatifu bado halijatokea ndani yake. Swali linajibika taratibu, utajijuaje kwamba una Roho Mtakatifu? Angalia tunda. Kama haya nayo yataja kwenye Biblia hayapo, bado kuna vitu havijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, fadhili, upole. Upole, kiasi. Unajua upole, kiasi. Kwa mfano, kunapata shida, unaweza kukuta tumekaa hapa wote tunanena kwa lugha hapa. Zamani nilikuwa sielewi, kipindi ni mchanga sijasoma maandiko vizuri. Nilivyokuja kusoma maandiko nikaona kuna watu wengine sio Roho Mtakatifu, ni vurugu zile. Amekazana tu raka paka kaka, wenzako wamekaa, tunaingia kwenye session nyingine ya matangazo, yeye amekazana pale rike ke ke. Sasa huu Roho Mtakatifu gani hana kiasi? Roho Mtakatifu gani asiyetembea kwenye ratiba? Ratiba sasa tumemove, tumeenda kwenye kipindi cha neno. Yeye bado kwenye kuabudu, ametoka kwenye kuabudu anaendelea pale kaka kaka kaka. Nikamwambia wewe acha vurugu, wewe. Kwa sababu gani? Sifa ama tunda la Roho Mtakatifu ni kuwa na kiasi. Ni kiasi. Hata mimi hapa nihubiri vizuri kiasi gani ama nihubiri vibaya kiasi gani, kama ninahubiri kwa Roho Mtakatifu kutakuwa na kiasi tu. Itafikia kipindi nitasema amina hata kama ninavyo vya kuhubiri. Kwa sababu lazima kuwa na kiasi. Siwezi nikahubiria masaa mawili. Lazima kuwa kuna kiasi. Roho Mtakatifu itafikia kipindi anasema inatosha, inatosha, inatosha. Kwa sababu gani? Ni tunda lake kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije unasoma Biblia vimistari viwili unasema ni bora kuwa na kiasi, alafu naenda kulala. Huyo sio naye mhubiri hapa, huyo ni mwingine. Huyo ni nini? Ni mwingine.
Ni mwingine huyo. Huyo sio kiasi ninayesema mimi. Haleluya. Kwa hiyo tunakuta tunda la Roho ndio Roho mwenyewe ndani ya mtu. Activity. Zile activities za Roho Mtakatifu, yani kazi zile za Roho Mtakatifu zinazofanyika ndani ya mtu zinadhihirika kwa tunda lake. Na tunda lake ndio hili. Ukiona ndani yako, sasa vitu vingine unaweza usiviangalie hapa, sawa sawa. Unaweza ukaviangalia hapa ukaona kama vile vyote unavyo. Rudi pale juu uangalie vya juu, vya mwilini, je, navyo vipo? Ukiona vya mwilini vipo, ujue Roho wa Bwana bado hajafanya nini? Hajaumbika ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kama pale unaona juu pale anasema kuna uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Haleluya. Hapa anasema hayo ndio matendo ya mwili, ni dhahiri sana. Haya matendo ya mwili pia unaweza ukatumia kuyaangalia yale ya mwili. Sio lazima uyaangalie haya ya tunda la Roho. Yaangalie haya ya tunda la Roho, lakini rudi kujikagua kwenye yale ya mwilini. Ujue je, bado ni wa mwilini ama unatembea rohoni? Angalia pale, je, wewe ndani hauna wivu? Umeokoka, unampenda Yesu, una wivu hauna? Kama una wivu ndani yako, ujue bado tunda la Roho. Na ndio maana msidhani ya kwamba hapa kila kitu wapendwa, unaweza ukashare tu vitu na kila mtu, story zako ukamwambia mtu. Sio watu wote unadhani ya kwamba wanaweza wakalichukulia lile jambo kwa uzuri. Unaambia tu, unajua mwenzio kununua gari hapa nimeikusanya hela, saa hizi nimenunua, yani hapa imebakia 100,000 tu ninunue gari. Mpendwa bari, nakumbatia kabisa hivi. Uwe makini. Kwa sababu ukinunua ukipata ajali, anakuwa kwanza, hey, umepata ajali. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Uko salama? Niko gari je? Yaani halijaharibika, yani huwezi amini gari halijaharibika. Okay. Kwa nini halijaharibika? Alikuwa anatamani mrudi wote mtembee kwa miguu. Angesikia kwamba gari yani ndio lenyewe liko nyanga nyanga lijiwezi. Ho! Jamani pole pole pole. Hey, sikia mpendo, sikia mpendo. Mungu wetu ni mwaminifu. Aliyekupa atakupa jingine. Yeye hashindwi, hawai wala hachelewi. Hebu tuombe, tuombe, tuombe. Baba kwa sababu sio wote wenye tunda la Roho, wengine bado wivu upo na yupo kanisani bado. Sasa tusiende mbali sana kwa haleluya. Sababu kuna wengine hata ukipendeza sana, afu anapenda, wanapendeza sana hawapo rohoni hao. Anaanza kandi ambao wanapendeza, anaona kama hawapo wapi. Sasa tuangalie Roho Mtakatifu anazaliwa saa ngapi? Roho Mtakatifu anazaliwa saa ngapi? Tumeshajua dalili ambazo unaweza kujua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu anazaliwa saa ngapi? Sasa fungua katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3. Haleluya. Ni lini Roho Mtakatifu anapoanza kuweka makao ndani yako? Anazaliwaje ndani yako? Siku ambayo anaingia ndani yako. Haleluya. Anasema hivi, haya ni mazungumzo ya Nikodemo na Yesu. Sura ya 3 mstari wa 1 kitabu cha Yohana. Umefika? Umefika eh? Anasema hivi, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Haleluya. Sasa utaendelea hapo. Alikuwa akiongelea kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini huwa tunawaambia watu okoka, zaliwa mara ya pili? Kwa sababu gani? Cha kwanza, unapompa Yesu maisha yako, anasema bali waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Haleluya. Hasa unapookoka, cha kwanza unafanyika mtoto wa Mungu. Haleluya. Na unapokuwa mtoto unakuwa mrithi wa ahadi za ufalme. Kwa hiyo unaenda kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyepesi kabisa na kwa uhalisi ni kwamba jina lako linafutwa katika kitabu cha hukumu, linaandikwa jina lako katika kitabu cha uzima. Haleluya. Hapo umeokoka. Hilo ni la kwanza linalotokea unapookoka. Lakini jambo la pili linalotokea unapookoka, Roho Mtakatifu, unazaliwa kwa Roho. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja na kuanza kufanya kwako kazi rasmi. Kwa hiyo yule mtu ambaye ameokoka leo, Roho Mtakatifu hapo hapo anaingia ndani yake na kuanza sasa kumuongoza, kumfundisha katika yote. Na ndio maana tunapokuongoza sala ya toba, unasema Bwana, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Baadaye unasema futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Halafu anasema niongoze na Roho wako anitawale. Unapompokea Yesu, Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kukuongoza katika yote. Sasa basi, kwa njia hiyo unakuwa tayari umeshampokea huyu Roho Mtakatifu, anaingia ndani yako. Kwa hiyo anaanza kutengeneza mazingira ya kukaa ndani yako. Swali linakuja, umeokoka ukayarudia matendo ya kwanza, Roho Mtakatifu hakai tena ndani yako, anakaa pembeni. Ukitubu anarudi, kwa sababu ana agano la kukuja ndani yako kupitia uokovu ulipomkiri Kristo. Haleluya. Ukitubu anaingia. Na ndio maana maandiko yanaeleza, yanasema hivi, msimhuzunisha huyo Roho Mtakatifu aliyekaa wapi? Ndani yenu. Lakini ukiendelea kumhuzunisha, ukaendelea kumhuzunisha, maandiko yanatoa onyo pia, msimzimishe huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunapookoka na tunapoendelea kumchochea ndani yetu, anazidi kuonekana kwetu. Haleluya. Anazidi kuonekana kwetu kwa namna gani? Tutamuonaje huyu Roho Mtakatifu? Hata watu wa nje tutamuona Roho wa Bwana aliye ndani yako. Tutamuona kwa tunda la Roho litakaloachiliwa kutoka kwako. Tunda. Kuna watu ni wachoyo. Ni wachoyo, yani bora kiatu kiishe, bora nitupe tu, yani kuliko mpe mtu. Ni wachoyo. Jirani yako labda hana uwezo vizuri, baada ya kupika chakula kimebakia, weka kwenye friji hicho, una viporo kibao. Mpaka baadaye vinakuchachia humo, afu unaanza kutoa kwenda kuvitupa. Unajisikia amani kwenda kuvitupa kuliko kwenda kumpa chakula jirani yako ambaye hana uwezo wa chakula. Sio tunda la Roho hilo. Sasa tunda la Roho unaliona tu jinsi ambavyo mtu anasema utu wema. Hujaona pale tunda la Roho mojawapo ni utu? Utu wema ni namna gani utu wema? Namna ambapo unaweza ukasababisha mazingira ya mtu yakawa mazuri. Haleluya. Unatengeneza mazingira ya mtu yakawa mazuri. Ni utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha yako, Roho wa Bwana anaingia ndani yako. Haleluya. Halafu huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anatulia pale, anahitaji aendelee kuchochewa. Unamchocheaje? Unamuingizaje azidi kuchochewa ndani yako? Roho Neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo unapoona tunasisitiza kwamba soma neno, soma neno, soma neno, unamuingiza roho ndani. Maandiko hayajaongea hapa ya kwamba kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Roho Bwana yeye anayekaa ndani yetu huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Tumeyasikia hayo maandiko, si ndivyo? Na ndio maana kabla ukiingia kuomba, wengi wanapenda kuomba. Sikiliza, soma neno kwanza ili umuingize Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kuomba vizuri. Kwa hiyo usikimbilie kwenda kuomba, pitia kwenye mistari yako, soma, soma. Haleluya. Kwa wale ambao wanakuwaga wana highlight vitu fulani kwenye Biblia yao, pitia tu zile highlight kwanza, 3 4, pitia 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 pitia, moja itakugusa tu kwa mguso wa tofauti, ujue hiyo ni gia ya kuingilia kwenye maombi. Haleluya. Kuna watu wanataka kuingia kwenye maombi wamesukumwa kama gari bovu, hufiki mbali. Gari bovu linaenda linaachiliwa, linaenda ta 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 ta, linatulia pale. Kwa sababu gani? Hakuna maombi, hakuna roho. Limesukumwa tu linaenda hapo, gari bovu haliendi mahali popote. Lakini anayeanza kusoma neno ambaye ndio roho ni kama mtu anayepiga gia, na nakwambia itapatikana gia ya kukuingiza kwenye maombi. Na ndio hao mtu anasikia ameomba mpaka anajisikia raha. Kwa nini amejisikia raha? Anajisikia furaha kwa sababu aliyeomba sio yeye, ni Roho Mtakatifu ndani yake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unalo tunda la Roho ama huna? Kweli unao utu wema? Fadhili zipo? Uvumilivu upo? Hauna husuda? Huku juu wamesema mtu mwenye husuda, na mimi nakuuliza hauna husuda? Alafu kuna mahali pale wameambia kuna mtu mzushi, wameandika pale Moja ya matendo ya mwili ni uzushi. Mtu anakuwa mzushi tu. Yaani bovu linaanzia kwake, baya linaanzia kwake, alafu linasukwa vizuri sasa. Likisukwa vizuri, likitupa, linagawa kanisa vipande vinne. Wengine wanaenda mashariki, wengine kaskazini, magharibi na kusini. Kwa sababu limekutana na mtu anaitwa nani? Zushi. Sasa kasome vizuri yale tunda la Roho leo. Nenda kasome vizuri ile, sawa? Pata muda wa kutafakari vizuri, sawa sawa? Kwa sababu somo la Roho Mtakatifu ni refu sana. Kwa nafasi yake tumeligusia. Je, unaye Roho Mtakatifu? Hilo ndio somo langu la leo. Je, Roho Mtakatifu yupo ndani yako? Ni ukweli unamsikia Roho wa Mungu ndani? Achana zile mbwembwe za makanisa zile. Kuna kanisa unakuta kila mtu anasema Roho Bwana ameniambia, kila mtu Roho Bwana ameniambia, kila mtu Roho Bwana ameniambia. Unauliza roho? Ni vizuri akaongea na kila mtu. Kuna mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, halo halo, Bwana Yesu asifiwe, amina. Shida, nilikuwa katika uchumba nikawa na mtu wangu, sasa nimeingia kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniambia hivi, huyu mtu mvumilie. Huyu mtu mvumilie. Alafu baada hapo nikamuuliza Mungu, ni ukweli? Mungu akasema ni mimi Roho nimesema ni ukweli, huyu mtu mvumilie, baadaye atakuja badilika. Sasa mimi pia naongozwa na Roho. Sasa mimi Roho yani napotezwa. Kwa sababu Roho Mungu anachoniambia, halafu na yeye anachosema kwamba Roho Mungu amesema, hatumatch. Nikamsikiliza, nikamvumilia, baadaye nikamwambia naomba nikuulize swali moja. Huyu mtu mnakaa naye? Yaani iko hivi baba. Nikasema niulize, huyu mtu mnaishi naye ama hamuishi naye? Yaani ndio hivyo, ni ukweli tunaishi naye. Nikauliza, acha bwana we, Roho Bwana yupo hivyo. Wewe una miaka 21 umeshaenda kwa mtu unakaa naye, alafu nasema Roho Bwana anakuambia hivi, hamna ndoa, hamna chochote. Alafu nasema Roho Mungu akaniambia huyu mtu endelee kumvumilia. Roho gani huyu? Roho gani huyu? Kwenye matendo ya mwili pale imeongelewa uzinzi. Alafu hapa kwenye matendo ya Roho inaongelewa uaminifu. Iwe mtu ambaye yuko kwenye kidimbwi cha uzinzi, Roho Mtakatifu aonyeshe uaminifu kule.
Kuna michanganyo mingine hata haikai sawa. Nikamwambia sasa sikiliza, sikiliza. Hebu mimi naomba mwanangu, naomba utulie sasa, umeongea wewe vya kutosha, naomba na mimi uniachie niongee. Nikamwambia cha kwanza naanza kukuongoza sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba, nikamwambia sasa tuongee vizuri. Nikamwambia hapo hakuna hata siku moja Roho wa Bwana aliongea na wewe. Kwa sababu Roho wa Bwana hajichanganyi. Roho wa Bwana hawezi akakufundisha uende kazini. Nikamwambia tuko hivi, tukaanza kuelekezana pale 1 2 3. Na mwingine akanipigia hivyo hivyo. Baba naomba uombe na mimi. Niombe na wewe, mbona sioni ninachotakiwa kuomba? Nikamwambia sioni ninachotakiwa kuomba. Nikamwambia sioni. Kama ulishanipigia simu tukamaliza vizuri, ujue uko vizuri. Lakini ukiniletea chenga, Roho Bwana ataniambia tu kabisa hapa hamna. Nikamwambia mimi sioni hapa. Akaniambia baba tuombe, mimi niko kizuiani, si tuombe. Nikamwambia sawa tuombe, naona sioni cha kuomba hapa. Mume wangu ameondoka, maisha yangu ni magumu, ameniachia sina hata kodi nikamwambia sioni cha kuomba. Roho Bwana anataka kukuuliza swali. Upo tayari kwa swali? Ndio. Nikamwambia huyo ni mume wako? Asema, mimi najua kabisa kweli hapo najua natenda dhambi, lakini kaambia Bwana we, huwezi kaniambia mimi niombe mume wa mtu aende akakulipia wewe kodi ya nyumba, alafu kwa kwanza kumsingizia Roho Mtakatifu, uchanganyie humo kwamba ukisikia Roho Mtakatifu na mimi nitaliunga hapo baba katika hapana. Wana wa Mungu tunaongozwa na Roho wa Mungu, hatuongozwi kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongozwa na Roho wa Mungu kuna mambo mengi sana hautaingizwa kwenye maneno yasiyofaa. Haleluya. Kwa sababu cha kwanza unakuwa tunda la Roho linazaliwa ndani yako. Lakini tunda la Roho lile ambalo limeandikwa mle, naomba nimalizie tu kwa dakika mbili unipe. Tunda la Roho ambalo limeongelea mle ni lile tunda ambalo tunakuona nalo wewe. Haleluya. Uaminifu, utu wema, fadhili na mengine. Ukienda kusoma kitabu cha Warumi, nakupa hiyo assignment. Ukienda kusoma kitabu cha Warumi, sawa sawa, sura ile kuanzia ya 7, ukisoma sura ya 7 anzia tu ule mstari wa 13 pale, maandiko yanaeleza namna ya kuongozwa na Roho. Yanaeleza kwamba hapa juu ni kuongozwa na mwili, jinsi mwili unavyopingana na nini? Na Roho. Halafu utakuja mstari sura ya 8, utaisoma sura ya 8. Paulo ameeleza hapa kwenye ile sura ya 7. Anaieleza jinsi ambavyo nguvu ya dhambi ilivyo ndani yake. Sura ile ya 7 mstari wa 13 utaenda kusoma hadi ule mstari wa 25. Ndio pale anasema lile nilitakalo kulifanya silifanye, lakini lile ninalolichukia ndilo ninalofanya nini? Ninalolifanya. Hiyo ni nini? Amesema hiyo ni ile nguvu ya dhambi iliyo ndani yangu. Ile sheria ya dhambi inadai, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Lakini yule Roho anaanza kukuelekeza. Lile unaloelekezwa hulifanyi, halafu lile ambalo hulitaki ndilo unaenda kulifanya. Haleluya. Nikutolee mfano wa watu wenye tunda la Roho na ambaye hana tunda la Roho. Tunda la Roho, akienda mtu kufanya uzinzi, baada ya uzinzi wanapanga waonane tena lini? Hakuna Roho Mtakatifu. Lakini utakutana na wawili hao, mmoja naye Roho Mtakatifu ndani, lakini mwingine hana Roho Mtakatifu. Yule mwenye Roho Mtakatifu mara baada ya uzinzi anaanza kulia pale pale na kutubu. Sawa sawa. Kwa sababu ndani kuna nini? Kwa ndani anaanza anapata shida. Ulishawahi tenda dhambi basi yoyote, sio lazima uzinzi. Kwa sababu nikisema uzinzi hapa nitakosa mikono. Ulishawahi tenda dhambi? Ulishawahi tenda dhambi yoyote ukiachana na uzinzi, sawa eh? Tutoe uzinzi kwa sababu mtu ukisema dhambi yote sasa sinyoshe, maana kunyosha sasa hayo uzinzi tu.
Sasa anasema ulishawahi tenda dhambi yoyote alafu ndani ukaanza kujisikia hukumu ya ajabu mpaka unalia? Ulishawahi kutokea hiyo? Nyosha tu mkono kama ilishawahi kutokea. Ilishawahi kutokea. Sasa lile pia nalo ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Ile hali unatenda dhambi alafu ndani unaumia. Kuna mwingine anaweza akasema uongo alafu akaumia, baadaye bana, hebu rudi, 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 rudi bwana. Sikiliza hapo, mimi nimeongea uongo bwana. Unajua huyu ana tunda la Roho. Yaani amesema sasa hivi nijitese ni nini? Lakini ambaye hana tunda la Roho anadanganya. Ukienda na kurudisha sasa, geuka, kuna moja nimesahau, anadanganya na lingine. Unaondoka na madanganyo zaidi ya 6 na bado anasema angerudi ningepiga na la mwisho. Hana ndani humu ndani hakuna majuto ya kwamba kuna dhambi anaitenda, kwa sababu anaye reveal, anayeonyesha kwamba umekosea na kutoa hukumu ya kukosea ni yule Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kwa sababu Roho hawezi enenda na vitu kama hivyo. Kwa sababu ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia jitakaseni kwa maana mimi ni mtakatifu ili niweze kukaa katikati yenu. Nanyi akasema mtakuwa watakatifu, maana yake yeye Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ukiona ndani hauna hukumu, ujue bado tunda halijafanya nini. Lakini ukiona hauwezi hata kudanganya, hauwezi. Unajua kuna watu wamezoea kudanganya kiasi kwamba kuna mahali pengine anadanganya hata hamna haja ya kudanganya. Mtu anakupigia tu kusalimia, halo uko wapi? Anadhani uko Mwenge wakati uko Tabata. Anasalimiwa tu, hadaiwi, hafanyi chochote, hana hukumu, anadanganya tu. Hata kudanganya location uliopo ni dhambi pia. Uongo ni uongo tu. Kuna mtu mmoja akasema, baba mchungaji, sasa Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba, kwa kweli leo namshuhudia Mungu. Kwa kweli leo hata kama nimefanya uongo lakini ni uongo mtakatifu. Nikamwambia twende taratibu. Hakunaga uongo mtakatifu. Uongo ni uongo. Uongo ni uongo. Kwa uongo mtakatifu haupo. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akajichanganya akadanganya halafu akafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mwingine akauliza, mbona Ibrahimu alidanganya kwa yule mtu akasema Sara ni dadake? Kasome maandiko vizuri utaelewa. Sara kweli alikuwa ni ndugu yake. Yaani hakudanganya, aliongea ukweli. Sema tu alitumia ukweli kijanja janja. Lakini the truth, ukweli uko pale. Sasa amua kuanzia leo kumchunguza kama Roho Mtakatifu anatunda ndani yako. Sawa sawa, eh? Sasa utaona pale ukishasoma hii leo ndio kupa assignment hii. Utakaposoma ile 7 kuanzia ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 25, utakutana na Paulo anavyoeleza jinsi ambavyo dhambi inapigana na mtu, kwamba mtu anatamani kulifanya lililo zuri, anaacha, anafanya lililo baya. Lililo zuri halitamani, anafanya lililo baya. Kwani hapa ni wangapi wanatamani jamani? Wangapi wanatamani hapa kuamka saa 9 kuomba hadi saa 1? Hamna anayetamani kuamka saa 9 hapa? Vipi, tegesha saa yako basi leo. Tegesha simu inalia inalia inalia, unaamka. Tena wengine simu zenu ni za kisasa, zinaandika kabisa pale maombi. Maombi. Na nyingine zinaongea kabisa maombi. Maombi. Ukiamka unaipiga tena, sio unaibonya kwa touch hivi, unaifanya kwamba never repeat. Alafu ukiamka asubuhi ukishaondoka usingizi unasema hivi kwa nini yani leo sasa, leo ndio nitaamka. Paulo amelielezea hilo kwenye Warumi ile sura ya 7, utasoma kuanzia mstari wa 13. Kumbe lile tunalotaka kulifanya hatulifanyi, lile tunalolifanya ni lile ambalo hatujalitaka. Kwa sababu gani? Ni ile dhambi iliyo ndani. Halafu ukisoma pale kuanzia 8 na kuendelea, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ile sheria ya Roho iliyo ndani ya Kristo Yesu imemweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anaanza pale. Hapa anaanza kueleza kwamba sasa namna gani mtu wa rohoni anaweza kaongozwa kwa Roho. Soma yote ile Warumi 8 hadi mwisho, utafurahi sana. Hadi 26 kule utakutana na watu wanasema kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho wa Mungu huomba ndani yetu kwa kububujika kusikiliza kutamka. Utaikuta hapo hapo. Isome ile leo. Naomba unikupe hiyo assignment na uonyeshe uaminifu. Haleluya.
Tuone kama tunda la uaminifu, tunda la Roho ambalo linaitwa nini? Lipo. Sawa sawa. Tunda la Roho lipo la uaminifu. Kasome hiyo. Haleluya. Kasome alafu utaona namna gani Roho Mtakatifu anaweza ku. Nitakuja kufundisha tena hili somo, tutaendelea hapo siku nyingine. Haleluya. Mungu awabariki sana. Unaweza kusimama sasa.